Katika dunia kuna viumbe vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Ukiachana na binadamu, wapo viumbe vingine ambavyo viliumbwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Hapa nazungumzia viumbe vyenye nguvu na uwezo wa ajabu sana, viumbe ambavyo Mungu alivipa uwezo mkubwa sana na kufanya miujiza mikubwa sana katika hii dunia. Viumbe hawa ambao nawazungumzia ni majini. Katika viumbe hawa aina ya majini, wapo majini ambao ni wazuri na wapo majini ambao ni wabaya. Kupitia tiba asilia na dua kutoka kwake Mtabibu Sultani Mitimingi, leo hii tutaipata kujua vitu vingi sana ambavyo vinawahusu majini, elimu yao majini, nguvu zao, maisha yao, pamoja na uwezo wao mkubwa ambao umeweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Naomba usisahau kufuatilia kupitia peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na YouTube, Sultani Mitimingi TV, bila kusahau afya kupitia Facebook, ukapata kufahamu dondoo mbalimbali za tiba asilia pamoja na dua kutoka kwake Mtabibu Sultani Mitimingi. Mtabibu Sultani Mitimingi ni bingwa wa tiba asilia na dua Tanzania. Anatibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua, yaani kisomo. Vile vile Mtabibu Sultani Mitimingi anapatikana ofisini kwake Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Kama unahitaji kukutana naye Mtabibu Sultani Mitimingi kwa ajili ya kupata tiba, kinga, dua pamoja na kumilikishwa zile pete za bahati, pete za utajiri, basi unaweza kuwasiliana naye Mtabibu Sultani Mitimingi au kufika ofisini kwake Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam kwa ajili ya kupata yale yote ambayo unayahitaji kuyapata. Ulipo nipo, usipokuwepo nitakuwepo.